Sisi nia yetu ya kuuza vitabu hivi ni kwamba nini, tuweze kuleta vitabu vya bei rahisi ambapo kila mtu anaweza kununua. Mara nyingi utaona kwenye bookshops vitabu vinakuwa wenye uwezo wa kuweza kununua ni watu ambao wanapata mishahara mikubwa ama wana hali nzuri zaidi, lakini mtu wa hali ya chini ama mlala hoi kwa lugha yetu, inakuwa vigumu kuweza kununua. Lakini vitabu hivyo ukija kwenye book sales yetu, hatufanyi book fair, tunaita book sales, ni kwamba nini, utakuta kitabu kinauzwa kutoka shilingi 6,000, 8,000 mpaka 10,000, ambapo ukienda dukani ama ukienda mahali pengine inakuwa ni mara tatu ya ile. Ndio nia yetu. Nia yetu ni kwamba nini, tuhakikishe kwamba nini, elimu sio shule peke yake, elimu pia ni kujiongezea elimu katika kusoma vitabu vya kila aina, kwamba nini vinakuwa affordable na vinaweza kupatikana kwa mtu yoyote kuweza ku afford. Kwa mfano, this is a storybook. Hiki ni kitabu cha storybook. Okay, Winnie the Pooh. Ambao tunajua, ambao tuliosoma zamani tulikuwa tunasikia story hizi. Leo mtoto akipata kitabu na kina picha, kina colors, kinamvutia aanze asome. Culture ya kusoma ama mila ya kusoma kidogo imepungua ulimwenguni sasa hivi. Hivi sisi tunajitahidi kufanya hivi kwamba nini, ili ile culture ya kuweza kusoma irudi kwa nguvu, watoto waweze kusoma. Na tusisahau lugha. Kwa mfano kama leo katika Afrika lugha ya Kiswahili ndio kubwa, lugha kubwa sana, na katika ulimwengu mzima the global language ni English, ambapo inamsaidia mtu kimaisha, na ulimwengu leo umefunguka sana. Tanzania tunazungumza Kizungu zaidi kuliko Thailand ama Indonesia. The biggest sales zinafanyikana Indonesia and Malaysia. People wanakimbilia vitabu ili wapate kujua Kizungu na wapate kusoma story zaidi, na bei nafuu inawasaidia kuweza kununua. Tusidhani kwamba nini Wathai wengi ndio wana hali nzuri kushinda, hapana. Ukienda Indonesia utakuta Watanzania wana hali nzuri zaidi. Sisi tumekutana, tulipokuja mara ya kwanza tumekutana na publishers wa Tanzania, tukafanya mazungumzo nao na tumewashauri na tuna communication nao. Okay? Na tunategemea kufanya communication yetu iwe na nguvu zaidi. Ikiwa wao watakuwa na vitabu, sisi tutawapa platform. Unajua, unaweza kumlazimisha mtu kitu lakini hana nia nacho. Sisi platform tunayo na tutawapa platform. Kwa mfano, tutakapokuja hapa tutakwenda Kenya, tutakwenda Uganda, tutakwenda Zambia, tutakwenda South Africa. Tukiweza kupata vitabu vitakavyoweza kuuzika huko, tuko tayari kusaidiana nao.
Absolutely, even book fairs like the one that is organized by the Sharjah Book Authority has been growing on year on year. I think the last one was the biggest in the world, and especially the book has never seen, the book industry has never seen its true potential before, because books has always not been accessible and affordable. And the industry is a very robust industry, very durable. It's been around for hundreds of years. It has survived many trials and tribulations, and the biggest one was digital. And the book industry has gone through the digital age, which a lot of people would have thought would have killed the book industry, but the book industry has gone stronger, with digital complementing the book industry. Digital makes information available, and somehow, us as humans, we want to go back through the physical form of reading and books, because books and reading is supposed to be enjoyable, and it's supposed to be relaxing. And the last thing we want to do is stare at the screen again.
Excellent. Yeah, excellent. I'd like to add something on this one. What Andrew said is very interesting. Ni kwamba nini, kwa mfano tunaposema vitabu viwe affordable, tunamaanisha nini?
Viwe bei nafuu, sio?
Sio yeah, tunawezaje kufanya kile vile? Ni kwamba nini, unapoona kwa mfano kitabu kinachotoka leo kama cha Michelle Obama ama nini, ukiangalia kwa mfano tumefanya research sisi Tanzania nzima ama Kenya nzima, East Africa, vitabu vinavyouzwa kama Tanzania havifiki 2,000 ama 1,000. Kwa hivyo kile kitabu kinakuwa na bei ya hali ya juu for any title ambacho kitatokea.
Sisi tunapokwenda kwenye kampuni kama Penguin Random House ama Scholastic ama nani, tunapokwenda tunaambia tunataka kununua vitabu fulani, hatununui 1000, 2000, tunanunua kwa mfano vitabu 20,000.